Nachingwea sio kisiwa. Yako mambo ambayo tumeyasikia sasa hivi kwenye redio yametokea upande wa mkoa wa Kagera, na serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo kwa sisi viongozi, kwanza kwenda kuwalinda. Tunajua tunawalinda, lakini niwaombe wana Nachingwea, watu wote wakiwa ni watoto, wakiwa ni watu wazima, wenye ulemavu wa ngozi, kwa maana wale zeruzeru, tuwalinde kwa wote. Waheshimiwa madiwani, nyie ndio wenye viti wa kamati za maendeleo za kata. Niwaombe mkitoka hapa, nendeni mkakumbushe kamati zenu za maendeleo. Iteni viongozi wenu kwamba kila kijiji, kila kitongoji, kama yuko mtoto mtu mzima mwenye ulemavu wa ngozi, kwa maana albino, macho yao, akili yao, ulinzi wao uwe pale. Haya mambo ya ovyo hatutaki kuyaona Nachingwea.
Mimi ni kweli na waheshimiwa madiwani, tunaenda kulinda watoto wetu au watu wetu wa albino ili wawe sehemu salama. Ni kweli mauaji yaliyotokea karibuni yale, kiubinadamu naweza kusema mtu huyu hataki kupatikana, sijui aburuzwe tu, afungwe shingoni aburuzwe tu hadi afe, yanaumiza kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naomba nikutoe wasiwasi. Alau una kazi ya kutuhimiza sisi tukawalinde watu hao. Kwa mauaji kama yale yaliyotokea yanatafua kabisa taswira ya nchi yetu. Hatuko hivyo Tanzania, na sisi wanachingwea tutaenda kulinda kama ulivyotuahidi, ulivyotuhimiza tukawalinde wale watoto wanao albino.
Naitwa Bwana Omari Lingumbende, diwani wa kata ya Namapwia, wilaya ya Nachingwea, mkoa wa Lindi. Historia, sisi Lindi na Mtwara tunao maalbino, na sio leo wala jana, na mauaji yote ya albinism na uchafu wote unaoendelea kufanyika kwetu sisi kwa mikoa hii miwili hatujawahi kupata kadhia hiyo. Kwetu naamini kwanza, namna ya kuwalinda maalbino ni aina ya watu wenyewe na utamaduni tulionao. Kwa kusini tuna utamaduni mzuri wa kusamini wale ni binadamu wenzetu. Haijawahi kupatikana hiyo kadhia ya kuuawa albino kwa kusini. Na tunaamini kwa sababu jamii yetu iko sawa sawa, tunajiona kama wote ni binadamu kama wengine, hatuwatengi, tunaendelea kuhakikishia usalama wao. Kwa albino, kwa Nachingwea, kwa Namapwia na kwa mkoa wa Lindi kwa ujumla wako salama, kwa sababu ya utamaduni wa kuamini hawa ni binadamu kama binadamu wengine. Hatuwatengi kwa ubaguzi wao wa rangi. Tunaamini wao ni ndugu zetu na tunaamini tunawalinda. Na kulinda albino ni jamii yenyewe. Dola peke yake haiwezi, kwa sababu albino ni sehemu ya jamii na ni sehemu ya binadamu. Anatakiwa kupata haki za msingi kama vile shule, kucheza na watoto wenzake na huduma zingine kama za binadamu wengine. Kwa hiyo kwa sisi kusini ni utamaduni wetu ambao tunao kuamini binadamu, albino ni binadamu wenzetu kama binadamu wengine.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Mpilipili, Mheshimiwa diwani wa kata Stesheni. Nachukua fursa hii kwanza kulaani matukio ambayo yametokea kwa wenzetu. Kwa haya mambo yanatokeaga kwa wenzetu, sisi kwetu huku hayajawahi kutokea, lakini tunaomba shetani huyo kwa sisi asitukute. Hatumhitaji kwa sababu tunakumbuka albino ni binadamu kama sisi na wanahitaji malezi mazuri kama wanavyohitaji malezi mazuri sisi. Je, ukumbuke, je, ungekuwa kama ni wewe ni una ulemavu wa hali kama ile, watu wangekuwa na kufuatafuata katika mazingira kama hayo. Pili, niweze kulaani wale watu wote wanaofanya vitendo hivyo vya kinyama, na maana hiyo ni vitendo vya kinyama, au sasa na wanyama wengine kama wanyama wengine. Kwa sababu leo huwezi kutaka upate mali kwa sababu ya kukata viungo vya binadamu wenzio. Huwezi kutaka upate uongozi kwa sababu ya kutafuta viungo vya binadamu wenzio. Ni laani. Na nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maagizo ambayo ametoa kwetu sisi waheshimiwa madiwani kwamba tuende tukasimamie, tukawalinde hawa wenye ulemavu wa ngozi albino. Sisi kama madiwani, sisi kama viongozi huko kwenye makata na matawi, tutakwenda kusimama vizuri kuhakikisha jukumu la kuwalinda albino ni jukumu letu sisi viongozi ambayo tumepata maagizo haya leo. Na mimi tutawalinda. Haya matukio tutaamini yatajitokeza kwa wenzetu, lakini sisi kwetu sidhani kama atakuwa yanatokea haya matukio ya kinyama kama hayo. Na maana ni unyama zaidi ya unyama uliopitiliza, kwa sababu nao wana haki za kimsingi, wanahitaji kuishi kama wanavyoishi watu wengine kwa siku.
Kwa majina ninaitwa Asha Mdamo, ni diwani wa viti maalum kutokea kata ya Ugawaji. Tumelaani kama viongozi kitendo Cha watu wenye ulemavu kufanyiwa vitendo vya ukatili vilivyotokea katika maeneo mbalimbali ya nchi. Sisi kama Wananachingwea na kama wakazi wa Nachingwea tumelipokea jambo hili kwa masikitiko makubwa sana, na kama viongozi katika maeneo tunayoishi na maeneo mbalimbali ya pembeni mwa wilaya yetu, tunaenda kuweka ulinzi katika vitongoji, vijiji na kata. Kuna kamati ambazo zinashughulika na haya masuala ya kiulinzi. Tunaenda kusaidiana nao kwa pamoja ili kuweza kuimarisha hawa watu walindwe kwa hali na mali ili kuepukana na hili tatizo. Limeanza huko sasa, na sisi kama wilaya pia tunaenda kuimarisha hiyo hali isijitokeze katika wilaya yetu. Tukishirikiana na mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, tunamhakikishia sisi kama viongozi tutakuwa pamoja bega kwa bega katika hili kuhakikisha tunaenda kutokomeza na lisijitokeze katika wilaya yetu ya Nachingwea.